Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nitumie fursa hii kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe kuwakaribisha rasmi katika wilaya hii ya Kisarawe. Nadhani ni wilaya ambayo imekaa kimkakati sana kwa sababu iko karibu na Dar es Salaam, iko karibu na Morogoro, iko karibu na Kibaha, sio mbali sana na Dodoma. Tunaambiwa ile SGR ile inapita hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ambayo yanatokana na Kisarawe. Tuna misitu mikubwa ya kiutalii. Kikubwa pengine mimi nitasimamia, nimesema hichi kitu kwamba sijaja kutengua torati, nimekuitimilisha. Kwa maana kuna mambo mazuri ambayo tayari yamefanywa na viongozi waliokuwepo kabla yangu na kuna wengine ambao naendelea nao na wameshaainisha maeneo ambayo kwa wao ni issues. Kuna masuala kadha wa kadha ambao nadhani siku zinavyoenda mtaweza kujionea nyinyi wenyewe, na ndo kipaumbele ambacho tutakifanyia kazi. Na kama nilivyoeleza wengine kwamba kuna vitu ambavyo ni kwa Mheshimiwa Rais pia ni priority, makusanyo, mapato, kuwa na ubunifu wa jinsi ya kukuza vitega uchumi mbalimbali ili kusaidia halmashauri zetu na serikali iweze kupata vipato zaidi, lakini mahusiano kati ya watumishi wa umma na chama chetu, kwa sababu chama ndio kimetupa dhamana. Sisi sasa hivi tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Kwa hiyo kuna vitu kadha wa kadha vya kijamii, umeona, vya enforcement. Sisi pia tunafanya policing kuhakikisha kwamba yale hard decisions, tunafanya decisions ambazo zile ni tough, ndio it's taken upon us to do them. Kwa hiyo mambo yako mengi, lakini najua kadri muda unavyosonga mtazidi kuona yale ambayo tunatarajia kuyafanya. Mkoa wa Pwani umejidhatiti kuwa ni eneo la viwanda, na tukizungumzia viwanda lazima tuwe hatuwezi kuacha kuzungumzia masuala kama umeme, masuala kama maji. Na nadhani kwa mara ya kwanza wilaya hii kuna mradi wa maji ambao ni mkubwa tu. Nadhani hata ungesikiliza zile nasaha za mkuu wa mkoa wa Pwani, alizielezea kwamba kuna mradi ambao unatekelezwa ambao umeanza kutekelezwa nadhani mwezi wa 6 na utachukua miezi takriban 15 mpaka 16 mpaka kuhitimishwa. Kwa hiyo ni mradi ambao utaweza kusaidia kuongeza supply ya maji katika wilaya hii, na ni mradi ambao mimi kama mkuu wa wilaya sasa hivi ninalazimika kufuatilia kwamba unatimia kwa wakati ambao inabidi utimie. Lakini changamoto ambayo tayari iko kwenye process ya kutatuliwa. Mitindo, mimi si bado mrembo bwana, bado navaa mitindo, tunaendelea nayo. Yaani nitavaa nguo nitavaa vitenge. Sema of course kuna protocol ya mavazi sasa hivi lazima ibadilike kidogo, ambayo inakuja na utumishi wa umma. Kwa hiyo kuna vitu vitabadilika, lakini bado mitindo siko mitindo mbalimbali, urembo, mafuta pia ni urembo, wanja kidogo urembo, lazima tuendelee nao kwa sababu ni maisha ya kila siku. Sio kwamba nitashiriki kadri uwezo utakavyo kuwepo, lakini nazungumzia kwamba mimi kama mimi kuvaa mitindo inayobuniwa na wabunifu mbalimbali wa mitindo, hiyo siwezi kuacha, kwa sababu hata hii imebuniwa na mbunifu wa mitindo wa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kusupport vijana wenzetu.